Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kuwawezesha watoto wa kike waliofaulu vizuri masomo ya sayansi lakini wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya ugumu wa maisha, ameamua kuunda mfuko maalumu utakaokuwa na jukumu la kusomesha wasichana 100 bure kila mwaka kuanzia kidato cha tano hadi cha sita. RC Makonda amesema kuwa walengwa wa mfuko huo ni watoto wa kike waliofaulu vizuri masomo ya sayansi na wanaotokea kwenye familia duni ambazo ni yatima, watoto wa mama ntilie, makondakta, wavuvi na ombaomba. Aidha, RC Makonda ameeleza lengo la kujikita kwenye masomo ya sayansi ni kuzalisha madaktari bingwa wanawake, marubani, wabobezi wa kompyuta, wataalamu wa gesi na fani nyinginezo ambazo anaamini akimkomboa mwanamke anakuwa ameikomboa jamii. Naamini kuwa kama mtoto wa kike ameweza kufaulu masomo na kuvishinda vishawishi vya mafataki wanaotumia pesa au lifti kuwarubuni na kuwapa ujauzito, basi mtoto huyo akiendelezwa anaweza kuwa mtu mkubwa nchini na nje ya nchi, amesema Makonda. Pamoja na hayo, RC Makonda amesema waliopata fursa hiyo watagharamiwa kuanzia ada, madaftari, begi, vitabu na pesa ya kujikimu ili wabaki na jukumu moja tu la kusoma na kufaulu. Makonda amesema hatua hiyo inaenda sambamba na kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Pombe Magufuli za kupambana na umasikini kwa kuhakikisha watoto wa maskini wanasoma bure ili waje kuzisaidia familia zao.